Nimefika hapa kwenye hospitali ya KCMC iliyopo mkoani Kilimanjaro. Kuna lile tangazo tuliliona lilikuwa linasema kwamba utakapokuwa na mgonjwa kwenye hospitali hii utapaswa kuwa na ndugu mmoja ambaye atakayekuwa anakuhudumia, au pale ambapo atatokea mgonjwa, mtu ambaye atapaswa kumhudumia yule mgonjwa hatazidi mtu mmoja. Sasa tumefika hapa kwenye hii hospitali, tumekutana na afisa uhusiano wa hospitali hii ambapo amezungumza na kusema kwamba hiyo ni kweli kutokana na kuepusha maambukizi ya magonjwa mbalimbali. Hizi ni ripoti kutoka Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ngomba.
Kwa majina naitwa Gabriel Cheseo, ni afisa uhusiano hospitali ya Kanda ya Kaskazini KCMC. Nadhani sisi tuna dhamana ya kuhudumia afya za Watanzania kwenye upande wa Kanda ya Kaskazini na nchi za jirani hususan maziwa makuu. Tumekuwa tukipata wagonjwa kutoka Kenya, Burundi, Rwanda, Kongo, wakati mwingine Malawi mpaka Zambia. Kwa hivyo tumekuwa ndio kazi yetu kubwa sisi kutoa huduma za afya na tukijipambanua zaidi kwenye masuala ya afya upande wa kibingwa zaidi.
Kuna hii taarifa kwamba mtu atakayekuwa na mgonjwa labda hospitalini atapaswa kuwa na ndugu mmoja tu ambaye atakayekuwa anamhudumia. Hii ikoje?
Ni kweli na nadhani sio taarifa ya ghafla sana ama ni ngeni kwetu sisi na kwa wateja wetu. Nadhani mwaka jana tulizungumzia, mwaka huu mapema tulizungumzia, na sisi kama hospitali ni lazima tuchukue tahadhari. Nadhani mnafahamu dunia nzima iko katika wimbi la ugonjwa wa corona ama changamoto ya kupumua. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya afya ambao tunatoa huduma za afya ni lazima tuchukue changamoto, tuchukue tahadhari ambayo ya kutatua hii changamoto. Tumezungumzia kwamba ndugu mmoja ndio atakayekuwa na muuguza na tutatoa vitambulisho kwa wale wanaokuja kumuona, na huu utaratibu upo. Sisi tuna huu utaratibu mwaka sasa. Sasa tumeona ni vema tukazie hizi taratibu zetu kuona kwamba namna gani ambavyo tunaweza tukachukua tahadhari. Mathalani unakuta idara yetu ya dharura hapo emergency wanakuja ndugu mgonjwa mmoja, lakini ndugu anakuja 7. Sasa kama kuna changamoto inakuwa ni shida sana. Kwa hivyo tumependekeza iwe hivyo, na huu ni utaratibu tulianza nao mwaka jana, tunaendelea nao. Hata kwenye wodi zetu ambako tumelaza wagonjwa tumeweka utaratibu pale, mtu akifika anataja mgonjwa wake, anakwenda anamuona, baada ya muda anaondoka. Hii yote kuchukua tahadhari. Sisi tumekuwa tukipokea wagonjwa zaidi ya 1000 wagonjwa wa nje zaidi ya 1000, lakini ndugu wa wagonjwa tumekuwa tukipokea 1000 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unaweza ukaona ni muingiliano mkubwa sana wa watu bila kudhibiti inaweza ikatuletea changamoto kubwa. Nia yetu anayepata huduma awe salama na watoa huduma wetu awe salama. Sisi kama watoa huduma za afya ni lazima tujipambanue hivyo na tuchukue tahadhari kubwa sana kuhakikisha kwamba watu wanakuja wanapata matibabu salama. Mathalani mtu amelazwa wodi ya upasuaji, anauguza jeraha lake, ghafla akapata maambukizi mengine. Hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana. Ama mtoa huduma wetu akapata maambukizi mengine. Kwa hiyo unaweza kuona huduma zikazorota kwenye upande wa afya. Kwa hiyo sisi kama hospitali ni lazima tuchukue tahadhari kubwa sana kwa kukabiliana na changamoto. Na hii tumekuwa tukiifanya nadhani mwaka sasa, na wateja wetu wengi wametuelewa namna ambavyo tumekuwa tukifanya, na baadhi ya ndugu wamekuwa wakijua, na tumependekeza, tumekwenda mbali zaidi, tuliomba wale wazee, bahati nzuri sisi hapa kwetu asilimia kubwa sana tunahudumia wazee. Tumeomba ndugu wa wazee wao wanakuja kuwachukulia dawa, na sisi kama hospitali tutakuwa tunatoa kwa muda mrefu. Kwa yule ambaye anakuja kliniki, tumependekeza kwamba awe anakuja peke yake kama anajiweza, lakini kama hajiwezi basi aje na ndugu mmoja. Huku tukichukua tahadhari zote kabisa kuhakikisha kwamba hawa ndugu wanakuwa salama na mgonjwa wetu anakuwa salama. Kama amekuja kujifungua basi aje kujifungua na aondoke akiwa salama na mtoto wake. Kama amekuja kwenye mambo ya saratani basi afate matibabu ya saratani na asipate maambukizi mengine yoyote mapya.
Kuna wale ambao wanahitaji uangalizi wa ziada. Mtu anaumwa na anahitaji labda ndugu wawili ndio waweze kumhudumia, labda mmoja hawezi. Hamjaangalia hili pia?
Nadhani kwenye tiba haiko hivyo. Kwenye tiba sisi tuna wauguzi ambao ni wabobezi kwenye hizi huduma, ndio maana kuna hospitali mtu analazwa, anaachana na familia yake, mgonjwa anakaa na wauguzi wetu na madaktari wetu. Na ndio maana tumesema kwamba sisi mtu mmoja tu anatosha kwa uangalizi ule wa karibu, lakini tumeweka commitment kubwa sana kwa watu wa huduma wetu, hususan wauguzi, kuhakikisha kwamba wanatoa huduma Kwenye weledi wa hali ya juu sana. Nadhani kwenye upande wa hospitali mgonjwa akiumwa yeye anakabidhiwa na hospitali na akishapona basi anaondoka, kwa sababu ukisema hivyo sisi tuna wagonjwa ambao hawana ndugu na wengine wamekuja hapa hawajifahamu na mpaka sasa hivi hawajapata fahamu, wengine wamepata ajali na bado tumeendelea kuwahudumia mpaka amepata fahamu na amerudi nyumbani. Kwa hivyo tumejipambanua sana, hata kama ndugu atakuwa hayupo bado sisi ndo kazi yetu, hii ni taaluma yetu, huu ni weledi wetu kuhakikisha kwamba mgonjwa wetu anapona, na ndio kazi kubwa ya hii hospitali.